Ndio maana nikakwambia hizi tuzo za timu ndogo, yaani timu ndogo ambazo za ligi kuu zimecheza mechi mbili mbili ndio wakatoana tuzo. Nakwambia wewe, Uingereza tuzo wamegawa za mwezi huu.
Mshindi wa hii tuzo anapatikanaje? Nataka kujua mbele ya watu hapa, nataka kujua huyu Singida huyu anayemtaja alivyocheza mechi ya kwanza alishinda goli ngapi? Si ndio nimeuliza hivyo jamani, alishinda goli ngapi? Akasema kwamba alishinda 3-2 sijui kwa 1. Kwa hiyo huyu aliokuwa anacheza naye alipata goli, si ndio? 3 kwa wakati huku Simba alishinda ngapi? 3-0, si ndio? Au wale walipata goli?
Amepataje ile tuzo ya uchezaji bora wa mwezi ikiwa kuna watu ambao wamefunga magoli mawili, wamefanya assist za kutosha, umeelewa? Na timu yao imeshinda mechi mbili mfululizo wakiwa tena away. Tunachokiangalia sisi, hatubishani kwa sababu wewe ni Simba, sisi ni Yanga.
Yeah, tuna mpira ndio.
Tunaangalia kwamba ni vigezo vipi ambavyo wametumia. Kwangu mimi binafsi sikupenda, hakukuwa na uharaka wowote kwa sababu Dar es Salaam Young Africans hajacheza mchezo wa pili, Azam FC hawajacheza mchezo wa pili.
Na hali gani mtazamaji, wakati hamasa za mchezo wetu wa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars dhidi ya Ethiopia, hamasa zikiwa zinaendelea, mchezo unapigwa hapo kesho kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo ukiziangalia rekodi kati ya Tanzania na Ethiopia sio nzuri sana, kwa maana ya kwamba haziko upande wetu sana rekodi, lakini muda ulikwisha pita. Mara ya mwisho Taifa Stars kukutana na Ethiopia ni kipindi kirefu kidogo, hata wao kwa sasa soka lao liko chini, hivyo hamasa kuelekea mchezo huo zinaendelea, ambapo viingilio vilikwisha tangazwa. Lakini pia namna gani unaweza kuipata tiketi. Eneo la mzunguko limetangazwa ni shilingi 2000 tu, unajipatia tiketi ya kutazama mchezo wako ama mechi ya Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia. Ni kuwania kufuzu michuano ya AFCON itakayofanyika mwakani 2025 itakayopigwa nchini Morocco. Mimi naitwa Rashid Kasim, tuko na wadau wa soka ambapo tunazungumza nao na imebidi nimtafute Mwalimu Yanga atuambie. Kumekuwa na minong'ono mingi sana kuhusiana hasa baada ya kutolewa kwa tuzo ya kocha bora wa mwezi, lakini pia mchezaji bora wa mwezi, zote zikienda upande wa Simba Sports Club wana Lunyas. Minong'ono imekuwa ni mingi sana, wengine wakisema Fadlu Davids ambaye ni kocha mkuu wa Simba hakustahili. Sasa sisi inabidi tupate maoni, niko na Mwalimu Yanga hapa, yeye ataniambia. Mwalimu, vipi hali yako? Lakini utuambie kwanza, baada tu ya kuona tuzo zimetolewa, kocha bora wa mwezi akiwa ni Fadlu Davids kutoka Simba, lakini pia hata mchezaji bora ni Jean Charles Ahoua kutoka kwa Wanalunyas. Wewe kwa upande wako ulilipokeaje?
Kwanza ni lazima tuweke sawa. Hizi sio tuzo za mchezaji bora mwezi Agasti au mwezi wa 9, si ndio?
No, mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 ambao Agasti ya mwezi wa 8 ambao uliopita. Hizi ni tuzo za timu ndogo za mwezi wa 8.
Kivipi yani?
Ukisema timu kubwa au leo ukitaja watu wakubwa katika ligi kuu Tanzania bara, useni mkubwa ni mmoja, Yanga Sports Club, lakini anayefuatia ni Azam. Azam katika CRDB Federation nafasi ya pili, katika ligi kuu nafasi ya pili. Unaona ubora wa Azam. Lakini vile vile ukiangalia kwa msimamo ambao ndani ya miaka miwili mitatu Azam ndio wanakuwa kama ni title contenders ligi kuu Tanzania bara. Na kuuliza wewe, Azam wamecheza mechi ngapi ligi kuu msimu huu?
Azam.
Mwezi wa 8.
Sawa, tumwachie mtazamaji.
Hujajibu swali. Yaani mimi ili watazamaji wajue. Watazamaji wajue. Azam amecheza mechi, Yanga Sports Club amecheza mechi. Hizo ndio timu ambao unaita title contenders. Ni bingwa nafasi ya kwanza na nafasi ya pili. Timu ndogo ndio zimecheza mechi mbili ligi kuu Tanzania bara. Zile ni tuzo za timu ndogo.
Tuzo za timu ndogo kivipi?
Timu ndogo ndio hiyo unaona kama Simba Sports Club ndio timu ndogo. Wamekutana timu ndogo wenzake Fountain Gate na Tabora. Ingekuwa ni timu kubwa, timu kubwa. Ingekuwa timu kubwa. Hiyo Simba ambayo unasema yeye kubwa ilikutana na Yanga katika ngao ya jamii. Au sasa ilikuwa ni mwezi gani? Ilikuwa mwezi gani? Simba akapigwa kidude. Azam. Relax. Azam timu kubwa ilipokutana na Yanga pigwa goli. Ukisema kama Yanga ingecheza mechi mbili ndio ungesema tugombanie tuzo Ya mchezaji bora. Sasa timu kubwa, bingwa kihistoria, bingwa mara tatu, kacheza mechi moja, wakaenda kwa hapa timu ndogo. Na kama kuna kidume chochote ambaye atasema timu Simba timu kubwa, haje mbele.
Bwana mtazamaji, mambo ni mengi. Niko na Shehe, lazima tupate maoni yako kwa sababu unazungumza michezo.
Naongea kwa sababu anakuja kutokea Simba haiwezekani kuwa ndogo ikasema eti Azam na Simba, Azam kubwa Simba ndogo.
Sawa.
Sio kweli, mwalimu Yanga anaogopa.
Wewe umemwelewaje?
Nimemuelewa muongo.
Kwanza rudia alichokizungumza afu mkosoe.
Yanga anasema kwamba tuzo zilizotoka bwana kwamba ni tuzo za vilabu vidogo.
Ndio.
Yaani Simba ni ndogo kwa mwalimu Yanga.
Kwa maelezo ya Mwalimu Yanga. Sawa.
Sio kweli, anaogopa.
Kivipi sasa?
Simba kubwa kuliko Azam, ndio maana kapata tuzo.
Mchambua.
Sina cha kuchambua kwa sababu ni muongo, endelea na interview yake.
Kwa hiyo turudi kwa mwalimu.
Wewe ni kwa mwalimu.
Sawa, mwalimu umemsikiliza ndugu yako shabiki wa mnyama. Yeye anapingana na kauli yako. Sawa, tuendelee kuzungumza. Ulikuwa ukifafanua kuhusiana na hizi tuzo ambazo zimetolewa sasa. Tuendelee kwa faida ya mtazamaji.
Sasa ndio kwa faida ya mtazamaji, hao ndio mashabiki wa madunduka, mashabiki wa Simba. Wewe umemwambia tetea kwa sababu gani? Mimi nimesema mechi mbili, mechi mbili. Kwa mfano nakupa mfano. Simba ndani ya miaka 4 hajawahi kupata matokeo Kagera Kaitaba.
Miaka 4.
Miaka 4 hajawahi kupata matokeo. Yaani maana yake kupata ushindi. Yanga Sports Club ndani ya miaka 4 alipata ushindi, mwaka juzi alishinda goli. Si unanielewa? Yanga hiyo ambayo imeenda katika msimu huu, imeenda Kaitaba amepata magoli haya.
Mawili.
Kwa maana yake Yanga imefanya imeimprove, uongo kweli? Hii leo kwa mfano mzuri. Hii leo Yanga angecheza mechi ya pili, Clement Mzize angetia goli 5. Nani angekuwa mchezaji bora wa mwezi? Hii leo Stephane Aziz Ki katika mechi inayofuata, kama angecheza mechi mbili, maana yake Stephane Aziz Ki angecheza nafasi 4. Nani angekuwa mchezaji bora wa mwezi? Ndio maana nikakwambia hizi tuzo za timu ndogo, yaani timu ndogo ambazo za ligi kuu zimecheza mechi mbili mbili ndio wakatoana tuzo. Nakwambia wewe, Uingereza tuzo wamegawa za mwezi huu. Unajua kwa sababu gani? Kuna timu hazijatimiza mechi hizo. Kuna timu zimecheza mechi mbili, tatu. Kuna timu imecheza mechi moja. Hawezi kugawa tuzo ambazo haziko balance. Hao ili ziwe sawa, wote wacheze mechi mbili, afu ndio ugawe tuzo. Si unanielewa? Hili uwe bora. Mimi nishakupa mfano, hili uwe bora.
Kama hiyo sehemu inabidi tuweke sawa. Umezungumzia kwamba Simba Sports wao wamecheza mechi mbili, Young Africans amecheza mechi moja, Azam FC mechi moja.
Mechi mbili.
Kwa hiyo kwamba hizi tuzo zimetolewa kwa namna ambayo, hebu rudia kuchambua.
Hizi tuzo wamependelewa.
Sasa hapo ndo nilikuwa nataka muelekeze vizuri mtazamaji.
Ndio ile nakwambia kupendelea kwenyewe ndio hivyo nimekupa. Hoja ya msingi uelewe. Hii kwa sababu nasema tuwachezesha haki ni fair. Si ndio si fair? Timu zote zicheze mechi mbili mbili. Halafu mnaenda kupima. Lakini unapima hivyo vilabu vimecheza na nani? Vilabu ambavyo umecheza navyo wachezaji hawana vibali. Ni sawasawa unaenda ulingoni. Wewe ni bondia una gloves, mwenzako amepigwa kamba nyuma. Hawezi kusema hiyo mechi iko sawa. Kama ungekuwa kuna usawa, kama kweli wajanja kweli, wangerudi kwenye ngao ya jamii. Walipokutana timu kubwa Simba na Yanga kitokea ni nini? Azam walipokutana na Yanga itokea ni nini? Huo ndio ukubwa. Si unanielewa? Huo ndio ukubwa.
Mimi nakuelewa Mwalimu Yanga.
Hizi tuzo walirelax. Walirelax. Nakupa mfano. Singida United amecheza mechi mbili. Au ndio? Singida Black Stars amecheza mechi hizi? Wamecheza away. Na zote wameshinda.
Ugenini kwa maana.
Ugenini. Zote? Leo kwa nini Uchebe hajakuwa kocha mwezi bora? Mwezi wa 8 kocha bora kwa nini hajawa? Kwa sababu ana advantage, amekuwa ugenini na timu yake imeshinda. Wewe uko nyumbani, wachezaji hawana vibali, vitoto vya shule vinacheza, timu haitengenezi nafasi, alafu unapewa kocha bora. Hii inahitaji kwenda shule.
Bana, mimi niko Makumbusho stand hapa, niko na Mwalimu Yanga, lakini niko na wadau wengine wa sports wamenizunguka. Tunazungumza. Imekuwa ni mjadala mkubwa sana baada ya kutolewa hizi tuzo, lakini niko na shabiki wa mnyama Simba bila shaka, mzee wangu.
Yeah.
Tuambie umeguswa na nini kutoka kwa mwalimu mpaka imebidi Uje kukaa kwenye benchi hapo uzungumze, mimi nakupa mic.
Ndio. Sasa mimi nataka kumjibu ndugu yangu hapa.
Kwanza kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Chifu Chilumba, ndio mimi hapa. Kingi wa makumbusho. Chief Chilumba.
Kingi wa makumbusho.
Ujue tunapotaka kuongelea mpira tuongelee mpira.
Mwalimu Yanga anakusikia hapa.
Ehe, na nisikie vizuri, ilikuwa namtafuta siku nyingi, nimempata. Yani leo nimempata. Tunapotaka kuongea mpira wa Tanzania tuongelee mpira vizuri. Unasikia bwana? Haya mashindano, mdhamini nani? NBC. Si ndio anadhamini mwaka huu? NBC yeye ameamua kwamba kila mwezi, sio kila baada ya miezi miwili, kila mwezi yeye kama yeye atatoa tuzo ya kocha bora na mchezaji bora. Haijalishi mmecheza watatu, mmecheza wanne, mmecheza chekechea, yani yeye tuzo yake anaitoa tu. Si ndio? Unasikia bwana? Leo tunakwenda kutoa hii tuzo, ligi imeanza lini? Mwezi wa 8, si ndio? Kwa hiyo inabidi apatikane bingwa, apatikane mshindi wa mwezi wa 8. Wao haijalishi yupi amecheza, nani hajacheza, amechezesha chekechea, amepata kibali, wao hawaangalii. Wanaangalia nani katika mwezi wa 8, amepata vibali, hakupata vibali, aliyeshinda, aliyefanya vizuri. Haijalishi hata kama amechezesha chekechea, wao wanampa tuzo yao, sababu wao wamesema kila mwezi, si ndio? Kila mwezi watatoa tuzo. Haijalishi wewe umefanya nini, umechezesha chekechea, una kibali, lakini kama kuna timu imecheza vizuri na huyo kocha wa timu hiyo hata kama alicheza na timu mbovu, lazima atapewa tuzo. Wao ndicho wanachoangalia. Kwa hiyo haya yote yanayoongelewa, unasikia bwana, tunakolipeleka soka siko. Kama tunataka kuongelea mpira, tuongelee mpira. Ile tuzo imetolewa sio kwamba kwa upendeleo, sijui hata kama ingekuwa Yanga, Simba, Azam, Mtibwa, unaona bwana? Wao wanatoa tuzo kila mwezi, hawaangalii vitu vingine vyovyote vile. Kama kuna mtu amefanya vizuri ndani ya mwezi huo au amechezesha chekechea, ataipata hiyo tuzo. Wao kazi yao kutoa tuzo yao tu. Kwa hiyo kwa mwezi huo waliowaona kwamba wamefanya vizuri katika mechi mbili, wana magoli mengi na nini? Magoli mengi pamoja na nini? Hehe, nyingi Simba. Sasa watu wanapongea, sijui amempa yule, mwingine hajacheza, mwingine hakupata vibali, mwingine alikuwa chekechea. Unakosea. Wale lengo lao sio kwamba kuangalia nani chekechea, wale lengo lao kwamba kila mwezi watoke na mfungaji bora na kocha bora. Hilo ndilo lengo lao. Kwa hiyo haya mambo yanaongelewa haya ni propaganda tu, na mpira tunakoupeleka siko. Tunataka uharaka wa nini? Aliyedhamini mashindano anakuambia mimi nataka nitoe tuzo yangu kila mwezi. Yeye angalii nani ya kucheza wala kacheza, si ndio maana yake? Si ndio? Unanisikiliza lakini? Hiyo ndio maana yao. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wanasema kwamba walikuwa na haraka gani kuitoa, sijui nini na nini. Haya, hiyo tuzo ya mwezi wa 8, ina maana ingekaa tusubirie kwamba mashindano yote yafanyike mwezi mwingine uingie, alafu tuzo zingekujaje? Wazipange sasa kwamba jamani, sasa tunakuja wa mwezi wa 8, tunakuja wa mwezi wa 6, wa 9, tunakuja wa mwezi wa 10, wote wametimia, sasa tuzitoe tuzo. Inakuwa haina maana. Hiyo sio maana ya tuzo, na ndio na haikupangwa hivyo. Wao makubaliano yao ni kwamba kila mwezi apatikane mshindi.
Sawa, kwa mimi narudi kwako, lakini naanza na Mwalimu Yanga. Bwana, kwa uchache sana. Mzee yuko sahihi au hayuko sahihi kwa ulivyomuelewa?
Kwangu mimi hayupo sahihi.
Sawa, hapo hapo unatosha. Mimi narudi kwa Mwalimu Yanga, umeyasikia majibu ya King
Chief Chilumba.
Chifu Chilumba, namna alivyozungumza na alivyokuelekeza. Mwalimu Yanga, wewe unamjibuje?
Bwana anamsaidia kwanza. Alafu chifu haupewi, chifu na tunapewa. Yaani ujipi mmoja. Sikiza.
Ndio mimi hapa nimepewa.
Narudia tena, mzee anasema tuzo za mchezaji bora, mfungaji bora wanatoa NBC ndani ya mwezi.
Ndio.
NBC hatoi tuzo ya mfungaji bora ndani ya mwezi. Kuwa mwenyewe hata ajui, jambo la kwanza hata ajui anachozungumza ni nini. NBC wanatoa tuzo ya mchezaji bora ndani ya mwezi.
Kwenye mashindano yepi?
Unaelewa? Kwa namrekebisha, sio mfungaji bora, mchezaji bora. Unapozungumza huo na adabu, ujue unazungumza kitu gani. Mimi nimempa reference ambayo duniani ipo. Uingereza nimekwambia wamecheza Uingereza mwezi wa 8 umeisha. Wanatoa tuzo kila mwezi. Kwa nini Uingereza hajatoa tuzo? Nimekupa mfano, nimekuambia sababu timu zingine zimecheza mechi 3, nyingine mechi 2, mechi 1.
Kwa sababu namweleza juu, nampa balance kwa sababu wenyewe Uingereza akasema hii tujenge uwiano, tujenge fair, hizi timu zote zicheze sawa, tutoe tuzo.
Kwa hiyo hapo unamuelewesha sasa.
Akaja hoja ya pili. Hoja ya pili akaja. Akasema hoja ya pili. Kila mwezi NBC wanatoa tuzo. Nakupa mfano. Mwezi wa 10 kama hamna ligi kuu watatoa tuzo. Umeelewa hoja yangu? Mwezi wa 10 kama kuna ligi watatoa tuzo.
Yaani kama hakuna mechi.
Hakuna mechi watatoa tuzo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa hamna mechi na hamna balance. Hoja yangu inakuja katika kubalance mchezo huu, mchezo unaitwa fair play, wote waonekane haki imetendeka. Hoja nyingine akazungumza huyu mzee wangu maskini ya Mungu. Mimi tu nimekuja na hoja ya kisayansi. Hoja ya kisayansi ambayo nimekupa, nimekuambia Singida Black Star kocha wao akiwa away ameshinda magoli mengi, ameshinda mechi zote mbili akiwa ugenini. Huyo kocha alistahili kuwa kocha bora wa mwezi. Hiyo ndio hoja ya msingi. Alafu hoja nyingine wao wanatakiwa wajue katika NBC hawajataja vigezo za mchezaji gani kuwa mchezaji wa mwezi wala kocha. Unaelewa? Hawajataja vigezo. Wangetaja vigezo ndio tungesema huyu kocha anastahili, lakini kwa akili ya kawaida, kwa vigezo ambavyo vipo vya akili ya kawaida duniani, kama kuna sheria hajaweka vigezo, maana yake tunafanya rejea katika timu ligi zingine duniani zilivyo, si ndio? Mimi nafanya rejea katika ligi hata za Ulaya. Kocha kiwawei akifanya vizuri anapewa thamani kubwa kuliko kuwa nyumbani. Huyu anataka uniambie mimi kigezo gani ambacho kimetumika? Naomba na simu kubwa huyu aniambie sheria za bodi ya ligi na NBC, kigezo gani kilichotumika kumpa Fadlu kocha bora wa mwezi?
Sawa, tutarudi kwako. Bana chifu, pointi ya Mwalimu Yanga anataka majibu ya kwamba unavyodhani ni kigezo gani kilichotumika Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba Sports, kupewa tuzo ya kocha bora wa mwezi Agasti, kwa maana ya mwezi huu wa 8, ikiwa kocha wa Singida Black Star yeye amecheza michezo yote miwili akiwa ugenini na akashinda.
Ndio. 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 Sasa ndio. Na alishinda.
Sasa nataka majibu kutoka kwako.
Ndio. Sasa nataka kumuuliza alishinda menani magoli mangapi? Huyo Oka alishinda magoli mangapi? Alishinda nje, si ndio? Alishinda magoli mangapi huko nje alikocheza? Moja, mawili, matatu, alishinda mangapi? Yupo mwenye jibu?
Maswali yako wewe kwa mwalimu, endelea.
Yeah, ameshinda magoli mangapi? Yeye ajue. Na kama alishinda magoli mawili, mwenzake akashinda matatu, na mechi iliyofuata alishinda zaidi manne, yeye akashinda mawili, nani ana magoli mengi?
Kwa faida ya wanaotutazama inabidi kwa faida wanaotutazama inabidi tuzungumze vizuri ili jambo tuliweke sawa, kwa sababu hata mtandaoni maoni yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akizungumza kwa upande wake.
Au nikuangalie Ndio tunalijadili tupo mpira kama mpira, ndio.
Tuliweke sawa na kila mmoja alizike.
Ndio. Mimi ndo nauliza hapa kwamba kigezo anachodai kwamba yeye apewe wa huyo wa Singida kwa sababu wa Singida alishinda nje, na muuliza yeye huko na katika kumbukumbu zake alishinda magoli mangapi? Yaani tuangalie, mimi nachotaka kujua tu kwamba Simba walishinda mangapi na yeye alishinda mangapi, wote si wameshinda? Tuangalie, je, anayepewa ile tuzo anayeshinda magoli mengi, machache au inakuwaje? Wametumia kigezo gani?
Bwana mwalimu chifu bwana.
Labda nijibu kwamba alishinda mangapi, sina kumbukumbu mzuri. Au Singida sababu siwafuatilii. Walishinda magoli mangapi walivyokuwa huko ugenini away huko?
Bwana mwalimu, maswali ya chifu hayo.
Kwanza jambo zuri, amekiri kuwa afuatilii. Yaani afuatilii.
Ajibu swali.
Bwana sahihi.
Mimi ninachotaka ajibu swali kwamba hao Singida walivyoenda kucheza huko walishinda magoli mangapi, na Simba kwenye mechi yake ya kwanza alishinda mangapi, na Singida alishinda mangapi akiwa huko ugenini, na mechi ya pili Simba alishinda mangapi, na huyo Singida si alishinda?
Kwa nimpe kipaza mwalimu.
Alishinda. Mpe kipaza, mpe kipaza.
Kitonge kimekuja tena, nimeulia tena. Mwenyewe kwa kinywa chake amekiri. Amesema afuatilii, Singida afuatilii.
West unajua Singida silishinda.
Si ndio? Si ndio? Afuatilii. Mechi ya kwanza Singida anacheza Black Star na Ken Gold. Haujui wewe? Mechi ya kwanza akiwa Mbeya ashinda goli kwa 3-1. Haujui hiyo kitu? Mimi hoja yangu ya msingi, wewe ambao unasema umemleta mtu ambaye unasema anajua mpira, mtu hata ligi hafuatilii. Kwa hata vigezo ambavyo unavyosema kumbe hajui, maskini ya Mungu.
Singida alishinda ngapi?
Unaelewa?
Je,
Mimi nimekupa hoja ya msingi huyu, nimekupa hoja ya msingi.
Kigezo cha kocha bora, ya mchezaji bora, huyu atuambie vigezo gani ambayo ametoa NBC. Hiyo ndio hoja yangu ya msingi. Kama mtu afuatilii ligi, kama afuatilii ligi, unanipaje nafasi kuzungumza na mtu ambaye afuatilii ligi?
Sawa, sasa swali lako la msingi sana unahitaji majibu kutoka kwa chief, anakusikiliza.
Mimi swali langu ni ile swali. Na wewe umekwepesha. Swali langu nimeuliza swali. Nimekwambia wametaja vigezo, mimi nimekupa reference mpaka ya Ulaya. Si ndio? Huyu nimekwambia Singida Black Star wameshinda mechi hizi mbili. Mechi ya kwanza na Ken Gold washinda goli 3-1 Sokoine. Si ndio? Mechi ya pili akashinda goli 2, si ndio? Huyu anakasema mimi sifuatilii ligi. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake yeye anafuatilia timu hii. Huyu hawezi kuwa mshabiki ambaye ukaweka kutengeneza mahojiano, kwa sababu nikwambia kuna mchezaji wa Singida anaitwa Kamara ameshinda magoli mawili, ametoa mchango mkubwa kuliko Charles Ahoua. Hawezi kumjua kwa sababu hajui. Nikiweza kusema Evans Rupia ndio mchezaji bora mwezi huu kwa sababu ameonyesha kiwango bora kuliko Charles Ahoua, kwa sababu hafuatilii ligi hawezi kujua. Wewe unachokosea unaleta watu ambao hawajui mpira. Angekuwa anajua mpira hivi maswali mepesi angeweza kujibu.
Kwa nimpe kipaza chief.
Sasa chifu kashindwa kutaja Singida amecheza mechi ngapi? Hajajua magoli mangapi. Halafu anakuja kumabishano, anatetea Fadlu ni kocha bora kwa sababu hajui makocha vile vingine wamefanya nini ndani ya mwezi. Unaelewa? Angekuwa anajua anafuatilia ligi, ungeweka mjadala, ndio ungekuwa na afya kwenye mpira wa nchi hii. Mtu afuatilie mpira, halafu wewe unamleta mtu ambaye hatajui mpira. Huyu yenyewe Simba yenyewe hajui. Huyu Simba hajui.
Bana chief.
Unasikia? Unasikia tatizo la mwalimu, yeye huwa anaongea sana, mimi huwa namfuatilia sana. Unasikia bwana, kwenye interview zake anaongea sana. Unaweza ukaongea sana mpira usiujue. Ujue kwenye mipira hii kuna machawa, kwenye mipira hii kuna yani kuna mambo mengi yanajitokeza kwenye mipira ujue. Sasa sisi ndio maana hatupendi kuongea ongea na nyinyi, sababu tunavyoviona kwenye mipira kuna vitu ambavyo vinaongelewa na watu tofauti. Mimi nimemuuliza swali dogo tu, mshindi wa hii tuzo anapatikanaje? Nataka kujua mbele ya watu hapa nataka kujua huyu Singida huyu anayemtaja alivyocheza mechi ya kwanza alishinda goli ngapi? Si ndio nimeuliza hivyo jamani? Alishinda goli ngapi? Akasema kwamba alishinda 3-2 sijui kwa 1. Kwa hiyo huyu aliyokuwa anacheza naye alipata goli, si ndio? 3 kwa wakati huku Simba alishinda ngapi? 3-0, si ndio? Au wale walipata goli? Hawakupata goli, si ndio? Twende pamoja, hawakupata goli. Mechi ya pili Simba kacheza, kampiga mtu ngapi? Huyo Singida alikocheza huko anamfuatilia alishinda ngapi mechi ya pili?
Sawa, huyu bana hapa ameomba kipaza.
Sasa nijibu, yeye anakwenda swali hilo halijajibiwa.
Wewe ngoja. Sikiliza, sikiliza.
Hilo swali halijajibiwa.
Chifu.
Nikiwa na maana hivi, hebu rudisha kwanza.
Okay.
Ni hivi, ngoja mimi nimalize, ngoja nimalize.
Nisikilize mimi.
Sasa ni hivi, labda nimjibu. Unasikia bwana, Simba mechi ya kwanza ameshinda bao 3-0. Unaona bwana, Singida kashinda 3-1. Hapo tuzo anakwenda kupewa nani? Kwa hapo tu, si aliyeshinda 3-0. Mechi ya pili Singida amekwenda kucheza, amecheza ameshinda bao 2, 2-1 sijui 2-0. Simba kashinda ngapi? Simba kashinda 4. Sasa okay, tunakwenda kwenye tuzo, unamwangalia yupi aliyeshinda magoli mengi? Hivi hapo kocha bora atapatikana wapi?
Dakika moja.
Bana, kitu kimoja naomba nizungumze. Chifu ana paniki. Lakini tunachokifanya sisi tunaangalia uwiano uko wapi. Lengo tunauzungumzia mpira na lengo tunaangalia tuzo jinsi ilivyokuwa. Umeelewa? Tuzo hizi ukiangalia mchezaji bora wa mwezi amepataje ile tuzo ya uchezaji bora wa mwezi ikiwa kuna watu ambao wamefunga magoli mawili, wamefanya assist za kutosha. Umeelewa? Na timu yao imeshinda mechi mbili mfululizo wakiwa tena away. Tunachokiangalia sisi, hatubishani kwa sababu wewe ni Simba, sisi ni Yanga.
Yeah, tuna mpira ndio.
Tunaangalia kwamba ni vigezo vipi ambavyo wametumia. Kwangu mimi binafsi sikupenda, hakukuwa na uharaka wowote kwa sababu Dar es Salaam Young Africans hajacheza mchezo wa pili, Azam FC hawajacheza mchezo wa pili. Hawa ndio mababa wa ligi hii hapa kwa msimu huu hapa. Yanga na Azam hatujacheza. Kulikuwa na uharaka gani? Kama alivyosema mwalimu, kama mechi zingine labda hapa kuna dharura hapa katikati, kama tupo kwenye FIFA break, timu zingine hazijacheza, unatoaje tuzo? Kuna uharaka gani wa kwenda kutoa, hata kama ni tuzo ya mwezi? Kwa sababu tumekwenda kuona kuna tuzo za mwezi ambazo inatangazwa leo, halafu mchezaji hapewi ile chochote kitu chake, anakuja kupewa labda mwezi unaofuata mwingine. Kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa hiyo kitu ambacho tunachotakiwa kukiangalia, chifu anatakiwa tulie. Kuna vitu vingine anavyovizungumza anahukumiwa kutokana na maelezo yake. Kwanza amehukumiwa kwa kauli ya kusema kwamba yeye hafuatilii. Kama hufuatilii, kaa utulie. Kama wewe hufuatilii, wewe unazungumza kitu gani? Si ametamka kwa ulimi wake mwenyewe. Kwa hiyo kaa upate darasa, kaa uelimishwe. Kwanza anaongea na waziri wa mashabiki wote duniani. Umenielewa? Alafu pili, upo na nahodha wako. Kapteni wa mashabiki ni mimi hapa. Makumbusho huyo anajua Kizinga. Kwa kaa utulie, utapewa darasa hapa. Mpe kipaza mwalimu.
Bado namjibu, ngoja huyu hapa bado anajikanyaga.
Ajikanyagi.
Anajikanyaga, mtakaa tu. Narudi kwa huyu kaka yake nini. Unaona bwana? Hawa mimi nawakalishaga. Narudi kwa huyu. Hizi tuzo, narudi pale pale, hizi tuzo zinatolewa kila mwezi. Huyu Yanga wanayemtaja hajatoka jasho, si ndio? Yaani nikiwa na maana hajacheza, na asiyecheza kama hujafanya kazi na usile. Yaani ndiyo maana ya hii tuzo. Kwamba pale mchezo unapoisha dakika 90 ndio ile tuzo iko mezani. Yaani kwamba tuzo iko mezani, unasubiriwa nani apatikane mshindi itolewe wa mwezi. Hizo mechi hawakushirikishwa Yanga kwa sababu Yanga hajatoa jasho, hajacheza.
Tujitahidi tuyapate majibu kwa faida ya watazamaji.
Unaona bwana? Si ndio? Hajacheza. Sasa wanasema wao wangemsubiri mwingine, wamsubiri wapi? Hii tuzo inatolewa kwa watu waliocheza. Tuzo inatolewa kwa watu waliocheza, na walioanza kucheza ndio hao walioanza kucheza, na tuzo ilibidi iende kwa hao walioanza kucheza. Inatolewaje wasubiri ambao hawajacheza, hawajatoa jasho? Jamani, ujua tunajadili vitu ambavyo havina msingi. Tuzo inatolewa kila mwezi. Mashindano yameanza mwezi wa 8, si ndio? Timu zilizoanza kucheza ndizo zilizotoa jasho. Kwa hiyo huyu aliotoa hiyo tuzo anataka wale waliotoa jasho apewe tuzo, na ndio hao. Na siku Yanga akicheza hiyo tuzo mwezi huo, naye atakuja kushindanishwa kama atakuja kufikia.
Chifu, nampa mic, nampa mic.
Mpe mic. Mpe mic kidogo.
Sawa mwalimu, inabidi tupate mwafaka kwa faida ya watazamaji wengi sana ambao wanatutazama.
Yaani faida mojawapo, na bahati mbaya kama wazungumza sasa tunazungumza mpira. Mjitahidi siku nyingine tutafute watu wa mpira, kwa sababu tutapata maarifa. Tutapata maarifa. Mzee mwenyewe amekiri hajui ligi inaendeleaje. Amezungumza, amesema Singida imeshinda goli kwa 2-1. Hajui kama Singida Black Star mechi ya kwanza anacheza na Ken Gold wanatia goli 3-1. Mechi ya pili Singida Black Star wanacheza na Kagera Kaitaba wanatia goli 1-0. Mechi inayofuata Singida Black Star wanacheza tarehe 24 Agosti mwezi huu wanacheza na KMC kwa mujibu wa ratiba. Kwa maana yake hata kama ratiba na mpira hajui, alafu wewe unampa nafasi mtu ambaye hata hajui. Ndio maana nikakwambia huyu sio fuatilia mpira tu, huyu hata Simba yenyewe hajui. Huyu hajui. Mimi nampa shilingi 10,000 akinitajia magolikipa wote wa Simba huyu wa msimu huu. Mpe mic.
Bana chifu, bana mic imerudi kwako. Tunakaribia kuufunga mjadala.
Pia mimi nijue kama Simba kweli.
Ndio.
Magolikipa wote wa Simba msimu huu nitajie.
Taja.
Atoe 10,000.
Magolikipa wa Simba, si kuna Kamala, kuna Manula,
Wa msimu huu. Wa kwanza.
Wa pili.
kuna huyu dogo Salim, na kuna yule alitoka KMC alodaka juzi amepitisha mpira na mbavuni, nani sijui anamuita kesi, nimemtaja, si unamjua akatoka KMC.
Watatu. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani sasa?
Si ndio makipa wa Simba hao? Sasa wewe unachotaka nini? Yaani mimi siwajua makipa wa Simba.
Haya mwingine. Haya mwingine.
Mwingine yupi?
Umetaja wanne tu.
Muda unapita, wewe tuendelee mpira, kuongea mpira.
Umesikia?
Si nimekutajia makipa
Wengine
Umesikia?
hao?
Umesikia?
wangapi
Unaona bana?
Lete mic, lete mic, lete mic.
Tuongee mpira.
Nimempa swali jepesi ili mashabiki wa Simba ambao wanamtazama wajue. Ataje makipa si? Kataja yule kipa wa KMC ambaye ametoka KMC, hata amjui Abel Hussein amjui. Amjui hata Feruzi amjui. Feruzi amjui, magolikipa wa Simba kwa sita hawajui. Hii nimempa homework huyo wa mashabiki wa Simba ajue kama ajua.
Wapi?
Ayubu ajui.
Salimu kipa wa wapi?
taja sasa? Hujataja.
Sasa yeye anatakaje? Sio ataja vipi?
Ngoja.
Huo sio mpira. Ujue ndio maana mimi unasikia ndugu zangu, ndio maana mimi hawa watu huwa sipendi, sababu mimi nataka tuongee mpira, sio ubishani. Hawa wamezoea wakikutana kwenye vilinga vyao, ubishi ubishi, sababu wanatafuta riziki. Sisi tunataka tuongee mpira kwa faida ya mpira wa kibongo. Hawa ndio wanafelisha mpira wa bongo, sababu wakikaa hapa wanataka waongee mambo wanayoyajua wao ili waonekane kwa mabosi wao. Wakifika kule, bosi, tumeona leo nimeongea, wamechukua hela ya kula.
Sisi tuko mjini kivyetu vyetu, tunajitegemea, tunaongelea timu zetu. Yaani mimi ukikutana na mimi naongelea Simba yangu. Mimi simuongelei mtu, simuongelei mtu mwingine wala siongelei faida ya mwingine. Na nataka tuongee mpira. Mimi mambo ya uchawa sijui nini, mkitaka kuhojiana na mimi wasiyapendi. Si hapa kwa ajili ya kumridhisha mtu yuko.
Bana, tuna dakika 5 za mwisho kuufunga huu mjadala na tupate muafaka.
Tuongee mpira.
Nimalize. Bwana chifu, na tuna kitu relax.
Tuongee mpira.
Kuna kitu tunaomba chifu atusaidie kwa faida ya watazamaji.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunaangalia uhalali wa tuzo hizi za mwezi.
Ndio.
Chifu, tunaomba utusaidie kitu kimoja, wewe ambaye unaujua mpira vizuri.
Ndio.
Wametumia kigezo gani cha kumwacha mchezaji Rupia wa Singida Black Star mwenye magoli mawili na assist na yule mwenzake mwenye magoli mawili na mchango mkubwa kwenye timu, wakaenda kumpa Charles Ahoua mwenye goli moja? Wametumia kigezo gani? Wewe kama mtu wa mpira kweli, tuambie ni kipi walichokitumia kumwamcha mtu mwenye mchango wa magoli mawili na assist, umeelewa? Alafu akampa mtu ambaye ana goli moja tu. Tusaidie.
Ana assist huyo nani au ana assist ngapi? Mbona hazitajwi hapa? Assist au ana goli moja na assist karibuni 3 au 4 katika kumbukumbu zangu. Huyo anayemtaja huyo ana assist ngapi na goli ngapi? Yaani magoli unayoyaona yote ya Simba yamesababishwa na huyo mtu assist zake kutoka kwake. Ana 4 au 3. Je, huyo anayemtaja ana assist ngapi? Hawazitaji hapa. Sasa unapotaja kitu lazima uwe na kumbukumbu, ana goli ngapi? Wewe unalitaja tu goli. Mnakosea sana. Huyo mtu ndio magoli yote unayoona ya Simba yametoka kwa huyo mtu, ujue. Yote matatu pamoja na yale manne. Huyo mtu ni hatari sana. Yaani hicho kiumbe ni balaa na kinakwenda kufanya balaa. Kwa hiyo unapomuongelea kwa juu juu kwamba ana goli moja, si mbona assist zake uzitaji?
Sawa, kwa hiyo tunamalizia kwa upande wako chief, tunafungaje mjadala?
Mimi ninachowaomba watu wa soka, kwanza soka tunakolipeleka siko.
Mashabiki wale kule.
Soka tunakolipeleka siko. Soka limeingiliwa na machawa, soka limeingiliwa na waganga njaa, soka yani hatuongei ukweli na hatuongei mpira. Sasa mpira tunakoupeleka sio. Kama tunaamua kuongea mpira, ndugu zangu, tuongelee mpira kwa faida ya Tanzania ilivyo.
Kwa nini umezungumza hayo?
Nimeongea hivyo naama kwenye mada. Siku moja nimesikia bi mkubwa, mama mwenye nchi, nimesikia kwamba Simba na Yanga wanataka kuwatafutia wadhamini.
Alizungumza.
Nafikiri tulimsikia wapenda soka.
Alisema amekwisha watafuta bado tu kuwaita.
Sasa mimi nasikia bwana mkubwa wa nchi kama ananisikia mimi kama mimi, wala nisingependa hao wadhamini awapeleke kwenye Simba na Yanga.
Kwa nini?
La. Bwana wewe, ningekuwa na hela pipi ningekununulia. Walai vile.
Kwa nini?
Sababu ni mpira wa nchi hautakuwa na ushindani kwa sababu wenye hela ni wawili tu. Azam ana hela lakini haeleweki. Maji kupwa maji kujaa au watu muhesabii.
Sawa bana, kutoka Makumbusho stendi ambako nilikuwa nazungumza hapa na mashabiki na wadau wa soka.
Si unajiongeza tu. Si unajiongeza tu.
Niko na shabiki wa Young Africans Mwalimu Yanga, lakini pia tumempata chifu hapa kutoka Simba Sports Club. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma kamera yuko Edson Ruaikiza. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua kututazama kwa muda wote huu ambapo unaitazama Kajenjere TV. Tukumbuke tuna mchezo wa kuwania kufuzu AFCON mwakani 2025 Tanzania na Ethiopia, mchezo ambao utafanyika kesho kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mtakaa tu. Muwe wengi hapa mtakaa.
Kiingilio upande wa mzunguko ni shilingi 2000. Nilikuwa na Mwalimu Yanga. Mimi naitwa Rashid Kasim, lakini niko na chifu msema
Chifu Chilumba ndio kingi wa makumbusho, hawa wote wako chini yangu.
na mwingine.
Ndio mtawala wao.
Bwana, Mankizinga, kapteni wa mashabiki. Mimi ndo kapteni wake, nahodha huyo hapa.
Huyu captain mimi ndio mtawala wao.
Sawa bana, mimi naomba comment zenu kwamba tuanzishe kijiwe hapa Makumbusho stand iliyo inakuja. Mtaniambia nije saa ngapi ili tuwe tunakuja kwa ajili ya kuzungumza soka letu. Hakuna ubaya, kwa sababu malengo yetu ni kuhakikisha mpira wetu unakwenda mbele, lakini tukizingatia pia ni sehemu ya kujipa furaha, kwa sababu haya ndio maisha yetu.
Yeah.
Mimi naitwa Rashid Kasim kutoka hapa kwa sasa na kuacha uendelee kututazama.
Sasa.